Zinasambaa video clip zikimwonyesha Football Senzo ama Senzo Mbatha Mazingiza wa Young Africans akiwa ametulia zake hotelini bwana, akiwa na diskasi mawili matatu na kocha wa klabu ya Al Ahly magwiji kutokea Misri, namzungumzia Pitso Mosimane. Hii clip video imezua mkanganyiko mkubwa sana kwa mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya Simba, kwa sababu wewe ni kiongozi wa Young Africans, wewe ni mtu wa Young Africans, kwa nini unaenda kuzungumza na kocha wa klabu ya Al Ahly alafu Al Ahly leo iko uwanjani na wekundu wa Msimbazi Simba pale kwa Mkapa? Moja kati ya kitu ambacho pia msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara hakupendezwa nacho kabisa, na leo kupitia kipindi cha Sports HQ cha EFM, Haji Manara ameonyeshwa kutopendezwa na kitendo hiki cha Senzo Mbatha Mazingiza kukaa na kocha wa klabu ya Al Ahly Pitso Mosimane. Walikuwa wanazungumza nini? Hata kama ni jambo lilikuwa ni la heri, hata kama jambo lilikuwa halihusu mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa nini ukakae naye kipindi hiki, hususan siku ya leo ambapo Simba wanaingia dimbani dhidi ya Al Ahly? Haji Manara amefunguka na kutopendezwa, huku akisema kwamba ingekuwa ni mimi nimeenda kukaa na kiongozi wa timu pinzani ambayo Young Africans inacheza nayo, je, ingekuwaje? Si mashabiki wangesema mimi siipendi klabu ya Yanga? Si mashabiki wangezungumza mengi sana? Lakini ameonekana Senzo ndio mtu ambaye kwa sasa ame break the internet baada ya klipu hii kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na pale ni hotelini bwana ambapo amefikia klabu ya Al Ahly. Lakini Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikukumbushe kidogo, aliposti rekodi ambazo Simba wameifanya vizuri katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya timu 7 kubwa za kutokea Egypt ama Misri, ambapo mwaka 1974 Simba ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mehala, huku mwaka 1985 Simba ilipata ushindi dhidi ya Al Ahly wa bao 2-1. Mwaka 1996 Simba pia ilipata ushindi wa bao 3-1 mbele ya Mokwaulon, lakini pia mwaka 2001 Simba ilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Ismail, moja kati ya klabu kubwa pia kutokea Misri. Mwaka 2003 Simba ilipata sare na Ismail. Mwaka huo huo 2003 Simba ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Zamalek, ambapo mwaka 2010 Simba ilicharaza Hudud bao 2-1. Mwaka 2018 ilipata sare katika uwanja wao wa nyumbani na Al Masry, huku 2019 bao la MK14 kunako dakika 65 ndio lilipatia ushindi klabu ya Simba dhidi ya Al Ahly. Ulikuwa ni mchezo wa aina yake kabisa. Simba ilifanikiwa kunyakua alama 3 muhimu mbele ya magwiji hawa kutokea Misri ama Egypt, Al Ahly. Na huu ndio mchezo wa mwisho kukutana Simba dhidi ya Al Ahly, ulikuwa mwaka 2009. Sasa swali ni je, mnyama leo ataendeleza rekodi yake nzuri, hususani katika miaka hii ambayo nimekutajia hapa? Simba hakupoteza hata mchezo mmoja akiwa katika uwanja wake wa nyumbani mbele ya hizi klabu kubwa 7 kutokea Misri. Haji Manara aliposti rekodi hii na akaandika, mtabakia na visonono na roho mbaya kama jina lenu lilivyo la utopolo. Simba hafungwi kwa Mkapa na Waarabu, badala ya kuhangaika na yenu na nyie mje msimu ujao mmegeuka huku mdondo kutwa kutapatapa hadi na Mungu anawashinda wanaenda makundi. Nyie subirini Mapinduzi Cup na wachezaji wenu wa fungu la kukosa. Hashtag Toto wao, hashtag point of no return. Lakini pia baadaye alikuja kuposti kikosi chake ambacho kwa sasa hivi kipo dimbani dhidi ya Al Ahly: Aishi Salim Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Joash Onyango, Pascal Wawa, Segi Sultan, lakini pia Lwanga, Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba wa Lusaka, Mzamiru Yassin, Chris Mugalu, Jose Luis Miquissone pamoja na Hassan Dilunga. Alafu hakuandika maneno mengi, ameandika tu inshallah, hashtag nguvu moja, point of no return. Sasa Manara bwana ameonekana hakupendezwa kabisa na hili tukio ambalo amelifanya Senzo, na chukua time yako kumsikiliza hapa alichokizungumza kuhusiana na hii video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Senzo yupo na kocha wa club ya Al Ahly Pitso Mosimane. Alafu ukishamsikiliza Haji Manara utadondosha komenti yako hapo. Je, yupo sahihi ama amekosea? Mimi naitwa Idmula, endelea kusubscribe kama bado, ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekuwekea.
Kukuta raia wa kigeni anashiriki katika jambo kama la uovu kama lile. Hivi jambo lile ngojeni, hawakawii kulalamika, haja anaitisha uchochezi, haja anaitisha uadui kwenye mpira. Hebu imagine mimi ningefanya jambo lile, wacheze Yanga afu mimi nionekane katika corridor za timu ya upinzani, afu niseme mimi najuana na yule kiongozi wa Malawi au ni Mtanzania, labda wanacheza na Zesco, nimemkutana na Mtanzania mwenzangu, ingekuwaje? Maana kujua sisema maneno tu, ingekuwaje? Ingekuwa kwao wangesema haja anaitisha uchochezi, na mwache ule mtu anatuharibia bwana, hakuna haja ya chuki, huu mpira tu. Sisi leo nakuhakikishia tunashinda, alafu tutashughulika naye yeye.
Yaani tukishinda ile toto inahamia upande wa pili.
Yaani nakwambia Shehe, unajua hatuwezi kufika mahali taifa hili likawa, unajua hii maana yake nini? Maana yake unalitesha kitu kibaya katika mioyo ya wanasimba. Sio watu wote wanaweza kaelewa yule ndio ana pitso. Haya, mnajuana naye kwani leo ikuwepo? Kwa nini usingoje leo baada ya mechi?
Gemu ipigwe.
Yes, baada ya game nenda kamsalimie. Kamsalimie. Unaenda usiku wa kuamkia nani kwenye mechi? Kweli? Alafu kuna mwandishi mmoja kaandika makala, oh, mbona Ibenge alikutana
Mwenye Zahera.
na sio na Mwizaira na Babra siku mbili baina kabla Tanzania kucheza. Kwanza ile ni friend match, haina tension yoyote.
Hata hii kwamba Barbara amekutana, naona kama ni ya jana, picha ya jana ya Barbara na ni
Hiyo ni pre-match meeting Babra ni pre-match meeting, lazima hiyo ni kitu cha kawaida, ni kanuni. Kukuta raia wa kigeni anashiriki katika jambo kama la uovu kama lile. Hivi jambo lile ngojeni, hawakawii kulalamika, haja anaitisha uchochezi, haja anaitisha uadui kwenye mpira. Hebu imagine mimi ningefanya jambo lile, wacheze Yanga afu mimi nionekane katika corridor za timu ya upinzani, afu niseme mimi najuana na yule kiongozi wa Malawi au ni Mtanzania, labda wanacheza na Zesco, nimemkutana na Mtanzania mwenzangu, ingekuwaje? Maana kujua sisema maneno tu, ingekuwaje? Ingekuwa kwao wangesema haja anaitisha uchochezi, na mwache ule mtu anatuharibia bwana, hakuna haja ya chuki, huu mpira tu. Sisi leo nakuhakikishia tunashinda, alafu tutashughulika naye yeye.
Yaani tukishinda ile toto inahamia upande wa pili.
Yaani nakwambia Shehe, unajua hatuwezi kufika mahali taifa hili likawa, unajua hii maana yake nini? Maana yake unalitesha kitu kibaya katika mioyo ya wanasimba. Sio watu wote wanaweza kaelewa yule ndio ana pitso. Haya, mnajuana naye kwani leo ikuwepo? Kwa nini usingoje leo baada ya mechi?
Gemu ipigwe.
Yes, baada ya game nenda kamsalimie. Kamsalimie. Unaenda usiku wa kuamkia nani kwenye mechi? Kweli? Alafu kuna mwandishi mmoja kaandika makala, oh, mbona Ibenge alikutana
Mwenye Zahera.
na sio na Mwizaira na Babra siku mbili baina kabla Tanzania kucheza. Kwanza ile ni friend match, haina tension yoyote.
hata hii kwamba Barbara amekutana, naona kama ni ya jana, picha ya jana ya Barbara na ni.
Hiyo ni pre-match meeting Babra ni pre-match meeting, lazima hiyo ni kitu cha kawaida, ni kanuni.